Siwe, kwa jina naitwa Teresia, nimeokoka na mpenda Yesu. Wapendwa katika Kristo, nipo mbele yenu, nahitaji kutoa ushuhuda kuhusu mapambo kwa wanawake. Wiki iliyopita mume wangu alikuwa katika kanisa moja la Pentekoste, tumemwona Bwana International Church, kisima cha ukombozi. Wakati kwa mahali pale kulikuwa na mwinjilisti Deo, alikuwa anahubiri kuhusu mapambo kwa wanawake. Mume wangu aliporudi akaniambia, mke wangu, unajua kama kusuka na kujipamba ni dhambi? Basi kwa akili za kibinadamu ukiambiwa hivyo nahisi mwanaume huyu sasa naona tu bajeti zake. Nikapuuza fulani, lakini nikasema ngoja nimsikilize. Nikamsikiliza kweli, akaniambia soma wa Timotheo wa kwanza. Akaniambia soma Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tasoma. Inasema, vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Pia akanipa andiko lingine kutoka kitabu cha Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Nayo inasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivi ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Amina. Basi nilivyosoma haya maandiko kwa kweli nikajihisi, yani nikaona kabisa nimemkosea Mungu. Nimemkosea Mungu kwa kiasi kikubwa. Sio kama nilikuwa sisomi haya maandiko, nilikuwa nasoma, lakini ni Roho Mtakatifu tu siku hiyo aliamua kufunua hilo andiko juu ya huyo mtumishi na kufikishia mume wangu na mimi kupata huo ujumbe. Nilishukuru, nikatubu, kumaanisha kuacha, nikasema kwa kweli kuanzia leo sitasuka wala sitajipamba kwa lolote, kwa sababu haimpendezi Mungu. Basi nikakaa kidogo, nikaanza kufumua nywele zangu, pia mume wangu alinisaidia, tukafumua nywele. Nilipomaliza nikafunga na kitambaa vizuri, nikalala. Nimelala nikaota. Nilipoota nikaona kwamba tupo kusanyiko kubwa sana la wanawake, kama kongamano au kama semina fulani hivi. Wanawake watupu, kama idara ya wanawake tuko pale. Tulipokuwa katika kusanyiko lile, kikubwa kilichokuwa kinafanyika pale ni kupewa zawadi kwa wanawake kwa jinsi walivyokuwa na hudumu. Basi katika kupewa zawadi vile kulikuwa na zawadi ya vitenge, ndio zawadi ambayo ilikuwa inatolewa pale, kitenge cha wax piece 3 kila mwanamke. Basi tukajipanga mstari, tukaanza kupokea zawadi, wakapita wanawake kadhaa kupewa zawadi. Ikafika zamu yangu, nikawa nimeenda kupokea zawadi. Wakati nimeenda kupokea pale zawadi, nashangaa yule anayetoa zawadi mule kwenye ule mfuko akanipa kitambaa cheupe kinang'aa sana. Kwa kweli nilisikitika moyoni, nikasema ai, wenzangu wote wamepewa vitenge vya wax jamani, tena original piece 3. Ninapewa kitambaa cheupe afu kidogo tu, sio kikubwa sana. Basi nikapokea tu kwa sababu ndo zamu yangu imeshafika. Nikapokea, nikakaa pembeni, nasikitika, nashangaa wenzangu wanaendelea kupewa vitenge. Basi wakati nasikitika, nasikia rohoni, Roho Mtakatifu mwenyewe ndo alikuwa ananishuhudia. Ananiambia, hiki ndicho utakachofunga kichwani. Nikasema kumbe nimesamehewa. Nikasema asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Nikashukuru kweli. Nikajikuta nimeamka.
Nina amani usiku, nina amani. Nikashukuru, asante Yesu, nikalala. Sasa nachotaka kuambia wanawake wenzangu kwamba mapambo na kusuka ni chukizo mbele za Mungu. Hivyo ni viashiria vya shetani. Kujipamba, kujisuka, Mungu hapendi. Eh? Mungu hapendi. Tusisuke wala tusijipambe ili tuweze kumpendeza Mungu. Soma maandiko, elewa, mwombe Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa maandiko kama jinsi mimi nilivyoelewa.